Guys, mnajua nacheka kwa nini? Huu Baba Kafue wakati aliingia kule kwa majangili, hiyo ndio time mzuri angepata wale watu waliuza shamba yake. Lakini Baba Kafue amekuwa kule kwa majangili, hajaifikiria hata kama anakuanga na shamba ama hakuwaifikiria kama shamba yake ilipotea ama kuna watu waliiba shamba yake. Hiyo ndio time nzuri angeenda huko na vijana wake, waende wavuruge hiyo boma, apate zile title deeds, kama angewakidnap wakidnap, watoe zile title deeds na watoe kila kitu yenye inahusika na maisha yake. Baba Kafue hajaifikiria hiyo. Baba Kafue alienda huko akafikiria tu fish, sijui akafikiria venye atakula. Saa hiyo ona Dave amemuokoa. Sasa sijui hata hivi ameokolewa na kuja kuishi wapi. Ana nyumba, ana makao, ana mahali popote, anarudi studio. Na studio tena ni kurisk. Akikuja studio bado watamkujia. Watamkujia tu vizuri. Sasa sijui hizo madawa alikuwa anadungwa zilitoka kwa kichwa ama bado ziko. Saizi shamba yake ndio hiyo. Na hakuna venye Dave tena atarudi kuanza kufuatilia hiyo kesi saa hii. Dave anafuatilia cases mingi na mpaka saizi apate watu wamepotea. Saizi story ya Baba Kafue hatufuatilii. Na guys, mkumbuke mkijua ule msichana wa Baba Kafue na kijana yake. Hawa watu ni wabaya sana juu saizi mnaona tangu baba yao apotee wajai shughulika kumtafuta, wamenyamaza tu. Hivi venye Senior Dave amewaokoa hivi guys, be ready. Mtaona tena na madrama kwa studio na waganga. Kwanza I hate that girl. Huyu msichana si mzuri. Sasa tena atakuja na madrama zingine, oh sijui dad nini Senior Dave, but tunakataa na hiyo confusion. Tunataka kunini kufocus na mission moja. Aki Baba Kafue. Sasa anakuja kuishi wapi guys?